Stori zimekuwa ni nyingi sana kuhusu mtoto mpya wa bidada Wema Sepetu. Amekuwa kama mtoto wa taifa. Yaani sasa hivi watu hawajui kama kuna kombe la dunia lipo, lakini kila kukicha stori ni zile zile. Wema kajifungua, Wema kapata mtoto, Wema sijui nini, Wema hivi na hivi. Sasa stori zimekuwa ni nyingi sana mpaka zinakoelekea. Kuna watu wataenda kupigana, watu wataenda kuchukiana kutokana na mtoto wa Wema Sepetu. Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bana, Diamond Platnumz ameendelea kumwaga zawadi za kutosha kwa ex wake Wema Sepetu. Imagine unaweza kumwaga zawadi za kutosha kwa ex wako ambao uko naye sasa hivi, ama nyie mkisha achana ndo hivyo unafuta na namba na kila kitu. Lakini imekuwa ni tofauti zaidi kwa mzee mzima Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kumwaga zawadi nyingi zaidi, na hii imetokana na Zari the Boss Lady kumsema vibaya mzee mzima Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond alikuwa anamcheleweshea Wema fursa zake na mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Sasa Diamond anaamua kujibu kwa vitendo. Just imagine, unajibu kwa vitendo kwa kupeleka zawadi. Akijisikia tu kupeleka zawadi anapeleka. Na this time around amepeleka zawadi ambayo watu wengine hawajatarajia kabisa kama angeweza kufanya hivi kwa ex wake Wema Sepetu. Ni kipi ambacho kimetokea? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu hujachelewa, ni muda wako rasmi kuweza kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na story mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So officially baada ya bidada Wema Sepetu kuweza kujifungua mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kwanza baada ya miaka kama 36 hivi kama sijakosea, basi gumzo sio Tanzania peke yake bali hata Kenya huko mambo ni ya moto kweli kweli, kwa sababu tunakumbuka kwamba miongoni mwa wachungaji ambao walimwombea bidada Wema Sepetu yupo naye alitajwa pia, alihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kupiga maombi kweli kweli hadi bidada Wema Sepetu kuweza kupata mtoto na pia dua za watu wengine hapa na pale. Sasa kumeibuka story mpya inayohusisha hii familia ya bidada Wema Sepetu pamoja na marafiki zake wa karibu, mastaa mbalimbali ambao wanamsupport, na story kubwa ipo kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba Wema Sepetu alishawahi kudate na Diamond Platnumz, lakini mambo hayakuwa mazuri, wakaachana. Kwa maana sasa hivi wako kama ex, yani Diamond na Wema Sepetu ni ex, lakini bado wanawasiliana kama kawaida. Kumbuka siku ya kwanza tu bidada Wema Sepetu officially pamoja na Whozu waliposti kupitia ukurasa wao wa Instagram kwamba rasmi waweza kupata mtoto wa kiume. Basi moja kwa moja siku ile ile mzee mzima Diamond Platnumz aliweza kuposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story na kuweza kuwapa pongezi kwa kila jambo ambalo waliweza kufanya. Alianza kwa kuandika kwa kumpongeza Wema na kisha baada ya hapo alikuja kumpongeza mzee mzima Whozu kwa ujasiri, urijali maana wao walishindwa na wengine wakina nani walishindwa, lakini yeye amekuja kuwakilisha vizuri wanaume. Sasa baada ya stori za hapa katikati, Zari the Boss Lady kutoka pale Kenya naye pia akaja na stori zake zingine ambazo ni tofauti na vile watu ambao walikuwa wame expect. Akaanza kumsema vibaya Diamond huku akibezi upande mmoja kwa Wema Sepetu. Na tukumbuke before Wema Sepetu alikuwa anasema vibaya sana na Zari the Boss Lady, lakini this time round amejifungua mtoto Wema Sepetu anaonekana mzuri tena. Yani Zari anaanza kumsifia Wema alafu anaanza kumponda moja kwa moja mzee mzima Diamond Platnumz. So Diamond akaona yani ni mimi, ngoja nijibu kwa maneno pia kwa vitendo. Sasa hivi Diamond akijisikia chochote kile kupeleka zawadi yoyote ile kwa Wema Sepetu, basi ni ghafla binivu, yani unaambiwa punde si punde likatokea la kutokea, na rasmi anatua moja kwa moja kuweza kupeleka zawadi ambayo ameipanga. Mara kwanza aliweza kumzawadia gari mtoto mdogo. Imagine mtoto mdogo hata shule hajaanza kusoma tayari anazawadiwa gari. Lakini kwako wewe mambo yamekaaje? Mambo ni tofauti kabisa. Tunaendelea kupambania gari, tunaendelea kupambania followers, lakini mtoto mdogo juzi kati tu hapo anatumia umaarufu wa baba yake, mama yake pamoja na mastaa wengine, ameshapata followers wa kutosha sana. Sasa hivi laki na ushare huko zinaendelea. Lakini sio upande wetu tumeanza kujitafuta kitambo jamani, hata subscriber wa 10K hatujafikisha. Hebu onyesha upendo wako basi hapo kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kusupport na pia kuwa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa mara baada ya vuguvugu Zari kuweza kumwambia vibaya mzee mzima Diamond Platnumz, Alichokifanya Mondi ni kwamba yeye haongei sana. Unajua, ukianza kubishana na mtu ni kama vile unamkuza. Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa, wasanii maarufu, wanafuatiliwa na watu wengi. Kama ikitokea akija kuingia kwenye hilo sakata ama akianza kufanya battle na Zari the Boss Lady, itakuwa ni danger zaidi kwenye maisha yake, kwa sababu sio hatari kivile, lakini kuna hadhi fulani anaishusha, kuna brand fulani anaishusha, na kibaya zaidi ina depend na mada husika. Yani unashusha brand yako kutokana na kuachana na ex wako, kisa kupeleka zawadi ama kisa kumpongeza ex wako, eti ndio ije ipelekee wewe mwenyewe uweze kushusha brand ya vitu ambavyo unavifanya. Na ndio maana mzee mzima Diamond Platnumz alichoamua kukifanya ni kujibu kwa vitendo, kwa maana sasa hivi akiwa na zawadi moja kwa moja, bana Whozu upo hapo, yes nipo mzee wangu, vipi mama mtu yupo, yupo, basi moja kwa moja mzee mzima Diamond Platnumz anatokea na anatoa zawadi ambazo zipo ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa kwa yule ambaye alikuwa hapendi kile ambacho kimetokea kwamba Wema pamoja na Diamond wameweza kuachana, Wema pamoja na Diamond hawataki kuongeleshana tena. Nakumbuka ni kitambo kidogo wakati Diamond alivyoweza kuvunja uhusiano na Wema Sepetu, siku moja stejini pale Diamond alipanda and then Wema alienda kumtunza, lakini Diamond hakutaka kupokea zawadi ya Wema. So walishaingia kwenye mushkere. Kipindi hicho Wema anaigiza, Wema ni wa moto kweli kweli. Waliweza kuingia kwenye relation, waliishi vizuri na amani na furaha. Hata Diamond mwenyewe pia amekiri kwamba mimi bado nilikuwa nampenda Wema, tulikuwa tunaishi vizuri, lakini sintofahamu. Unajua kuna yule ex ambaye mnaachana naye lakini bado hata akikwambia leo mrudiane, yani unakubali kwa sababu upendo wa kweli haukumalizika na upendo wa kweli ulikuwa bado upo mwingi sana. Sasa vipi upande wako wewe, ex wako mlioachana naye sasa hivi mawasiliano yapo, mnawasiliana? Kama akitaka support yoyote utampatia, ama ndo vile bana, tukishaachana kila mtu afuate mambo yake, ufute namba nini na nini na nini, au vipi? Hem, tuende kwenye comment section hapo uniandikie ujumbe wako. Vipi wewe na ex wako mnaongeleshana vizuri kama kawaida ama kuna sintofahamu ambayo inatokea katikati? Na tuje kwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Imagine wewe ndio ungekuwa Whozu, alafu kila kitu kinachoendelea ex wa mpenzi wako anakuja analeta zawadi, mnapigana story muda mwingi, mnafanya nini na nini, wewe ungekubali? Vaa husika wa Whozu, ungekubali hiki kitu kiweze kuendelea na kila kitu kiwe kwenye mikakati hivyo ilivyo, ama vipi? Okay, tuje kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, tuseme kwamba Diamond bado ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Wema Sepetu, ama ni vile tu kuna kaunafiki fulani kanatengenezwa kumpa pongezi, lakini wako wengine pia wanaanza kuzungumza masuala ya nyota. So nafahamu tena Diamond akiamua kuruka na wewe, yani huna bahati kabisa. Sasa vipi upande wako wewe, ungekuwa ndo Whozu, ungekubaliana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ama ingekuwaje? Na vipi kuhusiana na mzee mzima Diamond Platnumz, kuna upendo wa kweli ambao upo hapa au kuna mikakati fulani tu anaamua kuitengeneza ili mradi aweze kurudisha kile kitu ambacho alikuwa anaamini kila siku kinaweza kufanya kazi? So cha kufanya ni nini? Niandikie kupitia comment section hapo. Lakini pia bana, bidada Wema Sepetu mtoto wake ameweza kufikisha followers laki na ushare huko. Just imagine sisi hata subscribe 10,000 hatujafika. So nakuomba sana bana ubonyeze neno subscribe na turn on notification bell ili mradi uweze kupata update na kila kitu tutakachoachia hapo, kwa sababu mastori yote ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania utahapata hapa hapa ndani ya Bongo Recap. So sina la ziada kwa sasa, lakini subscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap. See you next time. Ciao.